Wanajeshi wa Urusi walishambulia mji wa Kharkiv mjini Sumy Oblast nchini Ukraine siku ya Julai 27 na kusababisha mtu mmoja kupoteza maisha na kujeruhi watu wengine takriban 14. Mamlaka za mitaa zimethibitisha hivyo juu ya taarifa ya shambulio la jeshi la Urusi katika mkoa wa Sumy Oblast huko nchini Ukraine, ambapo pia jeshi la Urusi lilitumia mifumo mingi ya kurusha roketi dhidi ya mji wa Kharkiv na kuharibu majengo, nyumba, magari na taasisi ya elimu, kulingana na waendesha mashtaka, na kulirekodiwa takriban milipuko 12 kutoka na mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi katika mkoa wa Sumy Oblast nchini Ukraine, ambapo pia mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 14 alipoteza maisha na watoto wengine saba walipatwa na majeruhi, kwa mujibu wa ripoti za mamlaka kutoka katika eneo hilo la Sumy Oblast huko nchini Ukraine. Wakazi ambao wanaishi kwenye mpaka wa kaskazini mashariki mwa Sumy Oblast na Urusi hupata mashambulio ya kila siku kutoka kwa wanajeshi wa karibu wa Urusi, ambapo mashambulio ya Urusi dhidi ya eneo hilo yamezidi kuwa ya uharibifu katika miezi ya hivi karibuni tangu kuanza kwa uvamizi wa nchi hiyo Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo pia mamlaka za kijeshi kutoka mkoa huo wa Sumy zilisema ya kuwa wanajeshi wa Urusi pia walishambulia kwa ndege eneo hilo la Sumy Oblast mara 15 usiku uliokwisha kupita, ambapo ndege hizo zisizo na rubani zilisababisha takribani milipuko 60 katika eneo hilo. Na pia kutokana na mwendelezo wa mashambulizi ya jeshi la Urusi huko nchini Ukraine, na pia kutokana na namna ambavyo pia kauli nyingi zimekuwa zikitoka baina mwa viongozi wa nchi hizo mbili, Urusi na Ukraine. Sasa ambaye ni katibu wa masuala ya kigeni wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken alisema tarehe 27 siku ya jana ya kwamba Marekani itachukua hatua iwapo nchi ya China itaendelea kuunga mkono msingi wa Urusi wa viwanda vya ulinzi, hasa kwa kufanya uwezeshi katika sekta ya kijeshi ya nchi hiyo ya Urusi. Ambapo pia Antony Blinken alikutana na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi siku kadhaa baada ya mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba kufanya mazungumzo na kituo hicho cha mwisho mjini Guangzhou wakati wa safari yake ya kwanza ya China tangu kuzuka kwa vita kamili vya Urusi mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili, ambapo Beijing imejiweka kama nchi isiyokuwa, lakini wakati huo huo imezidisha uhusiano wa kiuchumi na Moscow na imekuwa ikiunga mkono Urusi dhidi ya vikwazo vya Magharibi, na pia imejengeka kuwa kama chanzo kinachoongoza Urusi cha bidhaa mbili zinazotumika ambazo zinarisha sekta ya ulinzi ya nchi hiyo ya Urusi. China ilikana ya kwamba ilikuwa ikisambazia Urusi silaha za kutumia dhidi ya Ukraini, huku Marekani ikisema ya kuwa Beijing iliipa Urusi kila uungwaji mkono nyuma ya pazia, ikitishia kuiwekea nchi hiyo vikwazo zaidi kutoka na swala hilo. Katibu huyo pia alisisitiza wasiwasi mkubwa na Jamhuri ya Watu wa Uchina, yaani Jamhuri ya Watu wa China kusaidia kituo cha viwanda cha ulinzi cha Urusi na kuweka wazi ya kwamba ikiwa Jamhuri ya Watu hao wa China haitachukua hatua za kukabiliana na tishio hilo kwa usalama wa Ulaya, basi nchi ya Marekani itaendelea kuchukua hatua sahihi za kufanya hivyo, Matthew Miller alisema hivyo. Aidha, Antony Blinken aliweka wazi ya kwamba Washington pamoja na washirika wengine zitasonga mbele kwa maono yake ya bure na wazi huko Indo-Pacific. Baada ya ziara ya Dmytro Kuleba nchini China, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema kuwa nchi ya China ilithibitisha kuwa haitaipatia tena Moscow silaha zake, ambapo kulingana na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo ya China alisema kuwa ni imejitolea kwa uadilifu kwa ajili ya eneo la nchi ya Ukraini. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa nyingine zaidi, hasa leo Julai 28 mwaka 2024.